Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalam.
Na mimi naomba nianze kwanza kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema leo hii tumeweza kuwa hapa katika hafla ndogo lakini muhimu kwa mustakabali mzima wa jambo letu, maendeleo ya elimu. Pili, na mimi niseme katibu kamalizia kukaribisha, na mimi naendelea kusema karibuni sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana katika Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali na ujumbe wako wote. Tunaamini kwamba sote tunafanya kazi moja ambayo ni kazi ya kusimamia elimu. Na kwa wale ambao pengine hamjawahi kufika, naibu katibu bahati nzuri mara nyingi anakuja. Lakini wale ambao hamjawahi kuja kwa namna yoyote katika wizara hii, inawezekana uko nyuma labda, lakini tokea kama katika hizo nafasi hamjaja, na hasa baada ya ugatuzi, basi nasema karibuni sana. Na humu ndani ndio mambo yote ya elimu tunayapika. Maana kule kwingine tunakwenda kutoka pakua tukala. Lakini ugatuzi unafanyikaje, tulivyokuwa tunahamisha mafaili na mengine yote, basi watendaji wetu walikuwa wakikaa mpaka usiku wanafanya ile kazi mpaka ikafika kuja kwenu. Kwa hiyo nakuombeni sana kwa lolote ambalo mtakuwa mnahisi bado mnahitaji ushauri wetu kama kawaida, basi msione tabu kuja. Hapa ndio petu, tushirikiane. Kwa kweli sisi kama elimu tumefanya kazi hii kwenye Wizara ya Elimu, kusimamia elimu kwa miaka yote, lakini limehamia katika upande wa pili wa kwenu. Basi msione tabu kama kuna mambo mkaona bado hayajawa vizuri, mkaona shida kuja kwetu. Tujeni na tujifunze sana, maana tusione tabu kwamba bado tunaonekana sijui. Hapana, hakuna ambaye kazaliwa na kujua. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwanza kwa kusema kwamba leo muda tunao tufanye hili jambo, kwa sababu tunalipanga siku nyingi, lakini tukipanga hili kila jambo linavunjwa na jambo. Lakini nashukuru kwamba leo tumeweza. Kwa hili nakushukuru sana na asante sana. Mungu inshallah kuzidishie kila la kheri. Mheshimiwa Waziri, nadhani jengo tulipolifunguliwa bahati nzuri na Mheshimiwa Rais tulikuwa sote, baadhi ya watendaji wako. Yaani tuliliona kama katibu alisema ni jengo zuri sana. Maana kama ile skuli ingekuwa haijawekwa kwamba kwa ajili ya msingi, basi tungesema ile skuli ya sekondari. Lakini bahati nzuri sana wale ndugu zetu ambao tunashirikiana nao wakaweka mpaka na viti na meza tayari vya watoto. Kwa hiyo maana kama wametufunga hatuwezi kusema tunavihamisha alafu tunatia vile vikubwa. Kwa kweli mazingira yote tayari yapo kwa ajili ya watoto. Na hata nao wanahitaji kupata mazingira mazuri. Kwa mheshimiwa, tunakabidhiana jengo kama ambavyo tayari tumeshafanya makabidhiano. Maana kwa naangalia katika picha zetu pale. Hivyo picha tumekabidhiana pale. Miongoni mwa ile siku ile ya tukio. Kwa na hili inshallah Mheshimiwa Waziri tunaomba na naomba sana tukumbuke ile hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa siku ile kwamba ile skuli ilivyo basi tupeleke na watu ambao watalingana na jengo lile. Tunafahamu kwa sababu ni vizuri kwamba walioko katika eneo lile la karibu wafaidike, labda angalau kupunguzwa masafa, wakiwemo wanafunzi hata na walimu. Lakini hata kumtoa mwalimu au eneo jingine ambalo tutakuwa hatumsumbui, tusimtoe mbali sana tu. Tusije tukamtoa Donge afu tukamleta pale kwa sababu tutakuwa tunamsumbua kwa ajili ya usafiri. Lakini kutoka maeneo ambayo yatakuwa sio mbali sana, hata kama tutakuwa tunapanda daladala moja. Na bahati nzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais ile barabara tayari kashatujengea vizuri. Kwa daladala sasa hivi unatiririka tu. Haina tena tatizo. Tutafuteni walimu ambao watakuwa na uwezo mzuri. Na hasa hasa kuanzia mwalimu mkuu mwenyewe ambaye atasimamia lile jengo. Mwalimu mkuu ambaye atakuwa anajielewa, anajitambua na anafahamu nini maana ya ualimu mkuu. Sababu kuna wengine kidogo wako ndio ile wanasema wako kigwegwe fulani hivi. Kwa nakuombeni sana basi wenzetu, tutafuteni walimu wa aina hiyo. Na tuwapeni hasa kwamba skuli hii maana ni skuli special. Tunachotarajia kwamba si angalau darasa la sita akifanya mitihani tu tunapata matokeo mazuri. Maana tuseme asilimia ya wanafunzi wanafanya mitihani, basi asilimia 90 watoke kwenye vipawa na madarasa ya michepuo. Hilo naamini kwamba tukijipanga vizuri tutaweza. Lakini Mheshimiwa Waziri, skuli ile maana yake tukishakuwa hapa wao walimu wetu, basi we mbali kwamba wale waliopo, mkurugenzi najua yuko vizuri, mkurugenzi wa Magharibi ile na Tepe yuko vizuri, najua ndio yako kwake. Lakini bado weka mtu ambaye atakuwa anafanya ile overall, hasa atizame, je, walimu kweli wanafanya kazi yao, ili tupate matokeo mazuri na tuone kwamba kumbe tukiwa na mazingira mazuri ya kusomea, basi hata na ufaulu wetu nao unakwenda vizuri. Naamini kwa sababu mkoa wa Magharibi ulivyo, wilaya za Magharibi zetu ndio zinazo wanafunzi wengi sana. Naamini basi tutakwenda vizuri. Lakini kubwa mheshimiwa, pale miundombinu iliyopo ni mizuri kama tulivyosema. Naomba sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Nchi wa Ofisi ya Rais una tawala za mikoa, serikali za na idara maalum zote za SMZ unazo pale. Mimi naamini ukiweka jeshi lako moja zuri, Basi tutakuwa tuna ulinzi mmoja mzuri sana. Bali sisi tukaweka wengine walikuwa hawajapata ya mafunzo, sababu kila siku tunahimizwa kuweka wenye mafunzo, lakini sasa wewe kwako wewe ndio unao, ndio nyumbani, naamini watakaa pale watalinda ile miundombinu vizuri. CCTV kamera kweli zipo, lakini kama zitakuwa hazitumiki vizuri, basi mtu anaweza akaekea hata akaweka block akafanya yake ambayo anafanya, lakini lazima na ulinzi wetu mwingine nao uwe vizuri. Mheshimiwa Waziri, namaliza kwa kuahidi kwamba sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuko tayari muda wowote kushirikiana nanyi kwa jambo lolote, aidha kuchagua mwalimu, kuchagua wanafunzi ama jingine lolote. Mkisema kwamba tunataka tushirikiane, basi inshallah mheshimiwa, tunaendelea kushirikiana. Na bahati nzuri mitaala sisi ndio ambao tunatunga, tunaandaa, tunasimamia. Ukihisi kwamba kuna watu wangu wanataka wapate mafunzo kutokana na mitaala hii ambayo tumesimamia, basi muda wowote wawe huru, wawe tayari kusema kwamba watu wangu wa aina hii wapewe mafunzo.
Siku ya leo kuja kufanya shughuli ya makabidhiano ya skuli yetu ile, kila mmoja anaogopa kulitaja jina, skuli yetu ya Mambosasa, ambayo iko katika eneo la Pangawe, lakini skuli jina ambalo siku ile alilizindua Rais ni Mambosasa.
Mambo sasa angawa.
Sasa swala la jina tunalibakisha kwa heshima ile ya Mheshimiwa Rais. Yeye alituachia sisi, lakini mimi nadhani kwa sababu yeye aliridhia iitwe Mambosasa, haina tatizo kuwepo Pangawe, lakini jina likawa Mambosasa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu ya watendaji wako, na vile vile nawashukuru watendaji wangu kwa kukubali kuja hapa. Ni imani yangu kwamba kama ulivyokwisha kusema, shughuli hizi za elimu ya maandalizi na msingi zimegatuliwa, lakini serikali haikugatua sera na sheria. Sera na sheria zote zinazoongoza elimu zimebakia kuwa ni zile sera ya msingi na sheria ya msingi ya elimu inabakia kuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Elimu. Isipokuwa kwa taarifa tu na umuhimu wa kikao hiki, ijulikane tu kwamba kuna baadhi ya shughuli ambazo ziko ndani ya sheria ya elimu zitakuja kwenye sheria ya serikali za mitaa kutokana na marekebisho ambayo yatafanyika hivi karibuni. Lakini bado sera ambayo ni jambo la msingi linaloongoza elimu na sheria inabakia chini ya Wizara ya Elimu. Hivyo nasaha zako zile za kutaka tuendelee kushirikiana ni jambo la maana na ni la msingi sana. Na sisi kama tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum tusijidai, lazima tuzidishe mashirikiano ili tuweze kufanikisha mambo haya. Ni imani yangu kwamba jambo hilo linafanyika chini ya usimamizi wa makatibu wakuu wetu na watendaji wetu, wanakutana mara kwa mara. Imesemwa hapa naibu katibu mkuu mara kwa mara kuna vikao vile anashiriki, ishakuwa mwenyeji, lakini vile vile na wakurugenzi hawa na nani wakihitajika wawe, sio lazima kikao kiitishwe na wizara, lakini mkurugenzi na mkurugenzi wanaweza kukutana wakazungumza.
Kishakuwa mwenyeji
Asili yao wengi wao mnaoona upande huu by profession ni walimu. Kwa hiyo kwanza nikutoeni mashaka kwamba pengine labda kwa sababu shughuli ngeni na nini hazina tabu, kwa sababu hawa wengi wao ni walimu, ndo kazi zao za awali walizoanza zao. Na hivi karibuni nimekunyang'anyeni watu wengi kidogo,
tena sana.
Wengi sana.
wamekuwa wakurugenzi wasaidizi, wengine wamekuwa makatibu tawala wasaidizi, kwa sababu mwalimu ukimweka pahala popote pale anafiti. Lazima tuseme ni rahisi sana kujiengeza kwa lugha ya mjini, kujiengeza mwalimu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo katika hili ulilolisema Mheshimiwa Waziri, usiwe na wasiwasi kwamba by professional wengi wao hawa ni walimu, kwa hiyo shughuli za elimu wanazifahamu. Kilichobakia sasa ni kupeana uzoefu tu, experience ya majukumu. Ziko changamoto ambazo zimejitokeza. Napokwenda mimi waziri na nakutana na walimu wananiuliza, Mheshimiwa, Tulipokuwa Wizara ya Elimu, posho la nauli tunalipata tunapopata mshahara. Wewe kwa nini unatupa kwenye OC? Sasa ni experience, mtatuambia tu nyinyi mlikuwa mkifanya nini ili na sisi tufanye nini. Tumeelewana eh? Na mambo mengi kama hayo. Wananiuliza pia. Tulipokuwa Wizara ya Elimu tulikuwa tukipata OC skuli. Sasa hatupati. Sasa hiyo itabidi tuje tukae na nyinyi mtuambie hiyo ilikuwa kwenye fungu lipi? Kwa hiyo kuna vitu vingi hatuwezi kujidai sisi tukasema tunamaliza changamoto kwa sababu ni ugatuzi. Lazima tukae na nyinyi tupate experience ndipo tuweze kufanikisha, kwa sababu lengo la serikali ni kufikisha huduma karibu zaidi kwa wananchi. Mfumo tuliokuwa nao zamani ni kwamba una afisa elimu wa wilaya lakini hawezi kufanya maamuzi mpaka aje kwa katibu mkuu. Una bwana shamba hawezi kufanya maamuzi kule waliko wananchi mpaka aje kwa katibu mkuu. Una bwana afya wa shehia pia hayawezi kupatikana maamuzi mpaka aje kwa katibu mkuu. Kilichotokea ni kwamba sasa badala kuja huku kwa katibu mkuu anamaliza kule kwa mkurugenzi wa manispa au mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo kumpunguzia yale masafa ya kuja kufanya maamuzi na kuchukua hatua ya utekelezaji. Ndiyo tafsiri ya ugatuzi. Maana ugatuzi si jambo ambalo pengine linabadilisha utendaji kazi wa serikali, kwamba kama mwalimu alikuwa anatakiwa awajibike hivi kwa sababu amekwenda kwenye ugatuzi, asiwajibike vile alivyokuwa anawajibika Wizara ya Elimu. Kilichofanyika ni kumrahisishia tu kwamba ana wapi pa kupeleka taarifa, wapi pa kupokea maagizo kutoka serikalini. Ndicho kilichobadilika. Sasa mwalimu ukimuona anasubiri apate maagizo kutoka kwa waziri, ofisi ya Rais, tawala za mikoa, huyo hajaelewa bado maana ya ugatuzi. Hajaelewa kabisa. Kumbe mkurugenzi kule ndo anawajibika kwake, na mkurugenzi kule ana mkuu wa wilaya, kiongozi wa serikali katika wilaya. Huyu ndo atasimamia yale yanayofanyika kule, hata hajafika kwenye ngazi ya mkoa. Lakini na yeye akimzidi kimo atakwenda kwa mkoa, mkoa akimzidi kimo atakuja kwangu. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Waziri kwamba sisi tutaendelea kushirikiana nanyi, msituchoke, kwa sababu jambo hili kwetu sisi ni jipya, lazima tujifundishe sana kutoka kwenu. Bila kufanya hivyo tutajidai tu hapa na mbwembwe mbwembwe zetu, kumbe mambo yanaweza yasiwe hivyo tunavyoyafikiria. Kwa hiyo nikuthibitishie kwamba sisi tumekusudia tushirikiane na nyinyi kweli kweli. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, wizara yako ni wizara ambayo imetupa mashirikiano ya kutosha. Namshukuru sana Katibu Mkuu. Kabla yake unaweza ukasema kwa sababu na yeye alikuwa sehemu ya tawala za mikoa, lakini ametupa mashirikiano ya kutosha, lazima tumpongeze. Watendaji hapa wanakaa nao na lakini tathmini wanayonipa ni kwamba Wizara ya Elimu tuko vizuri katika kushirikiana, hakuna dosari, hakuna tatizo.
Elimu oye!
Kwa hiyo nikupe moyo kwamba tutaendelea kushirikiana. Hii shughuli ya leo tunayoifanya ya kukabidhiana shule hii, kweli sote tuliiona ni shule ambayo Zanzibar nzima haipo, au sio? Haipo, haipo kabisa. Haipo kwa maana ya ile miundombinu ya kielimu, miundombinu ya IT, miundombinu ya mawasiliano, miundombinu ya science, ya kila kitu haipo. Lazima tuseme kweli. Mimi nilibakia kuduaa tu siku ile wakati tunakagua, na mkurugenzi kasikia, mkurugenzi Natepe umesikia, kwamba ile shule si sawa na shule nyingine zozote, standard yake iko juu sana. Kwa hiyo inahitaji uangalizi maalum ili isishuke ile standard ambayo tutakuwa Wizara ya Elimu wenzetu wanatukabidhi leo. Walimu tutakawapeleka, nimeambiwa sasa hivi kuna walimu 21 wako pale. Lazima nikie Hatujui walimu hao ni wa aina gani kwa sababu tumewarithi. Kwa hiyo sasa hiyo kazi ya kufanya vetting niachie mie, naiweza sana kujua ni walimu wa aina gani wako pale na walimu wa standard ipi au kiwango gani wanatakiwa wasimamie shule ile. Hiyo kazi hiyo tutaifanya ili tusije tukenda nje yale makusudio ya wale wenzetu walotusaidia, ili tuwape moyo, pengine watamani kuja kutujengea skuli nyingine si muda mrefu. Kwa hiyo niseme asante sana, na sasa tuko tayari kufanya ile kazi ambayo makatibu wakuu wanataka kuifanya. Sasa ainishe baadaye,
Baadaye tutie hizi kwanza.
badilisha faili
Raha.
yana inisha au mtatie baadaye.
Tutatia baadaye.
Haya, kabidhianeni.
Kabidhiane kwanza. Tusiwasimamishe waheshimiwa.